Nikataaje?
Yeah.
Akaambia ndo inabidi iwe hivyo. Kwa hiyo nikaona na meneja wake tena, meneja wake jamani, ndo alikazania, utasema kwa mimi nilileta kikaubishi kidogo kwa sababu unajua kukataliwa hata kama ndo kwenye nini, hata kama sio ndo hivyo, lakini jamani, kumbe ndo mnajisikiaga hivyo.
Yeah, inakuumiza. Yeah. Yeah. Ah, noma. Umeona hiyo feelings eh? Na mtu tukatae sasa. Umeona tunavyojisikia?
Kama ndo unajisikiaga hivyo, sio poa.
Eh. Inaumiza. Yeah.
Mfikishieni tu habari bwana, sijapenda alivyonikataa. Kwa nini?
Hivi hivi hivi.
Sawa.
Ngoma ya Zee Cute na Spana. Hivi Zee, wewe una story gani kati yako wewe na Kontawa?
Story gani jamani? Mbona mnanichanganya?
Yaani kuna story gani kati yako wewe na Kontawa?
Story gani? Leo hapo mmemtaja Msukuma yule nanilia Vanillah, tuendelee.
Spana. Nataka nijue story yako wewe na
Na Konta hatuna story yoyote.
Kontawa. Na mahusiano
Yalishapitaga, nisiwe muongo.
yalishapita.
Story hakuna, yalishapita of course.
Yalishapita.
Yeah.
Faida ya yeye na wewe kuwa kwenye mahusiano kukuandikia ngoma.
Hapana. Yaani hata sio huko kabisa. Yeah. Ni mtu safi sana yani. Na wala sikuenda naye kwa faida au yeye hakunifuata mimi kwa faida. Tulikutana tu ile kama binadamu wengine.
Okay.
Yeah, siwezi kumsemea vibaya jamani. Kuna kesho na kesho kutwa nikirudi.
Sure. Wanasema ukiambiwa utunge sentence moja ikianza na ex wako kama Zee Cute, sasa unatungaje hapo?
Kuna kurudi. Ex wangu kwa kweli naweza nikasema namshukuru sana kwa ushauri aliokuwa ananipa. Sina cha kumsema baya. Kuna kurudi jamani, mara simu zinaitaga nashangaa nikaenda mwenyewe na mizigo yangu Mbweni.
Na mvua hizi zinavyoonyesha.
Kwa hiyo hata msinichonganishe na ex wangu. Tena huyu wa karibuni, mama wa zamani ni ngumu kurudi. Ila wa karibuni.
Ibra
Ibra gani?
wa Konde Boy.
Au bako.
Nyie, mbona mapai?
Ibra. Juzi niliona ni wewe au ni Ibra aliposti status ulikuwa unamkumbatia kama analia.
Ibra ni yani Ibra analia nani?
Ibra kwenye listening party EP, unanielewa kumbe?
Analilia nini? Kwenye EP yake. Sasa analia nini? Mtu ana furaha jamani na nyimbo zake. Ibra ni familia, ni mshikaji wangu sana. Yaani ni familia, mshikaji wangu sana. Hatuwezi kuwa na mahusiano ya aina yoyote.
Ya Mungu mengi.
Ya Mungu mengi kweli, lakini mimi siwekei huo upande kwa sababu tayari ashashuhudia matukio yangu mengi sana. Sidhani kama ana huo moyo. Ya washikaji zake baadhi kama wawili watatu hivi. Ya tuseme kadhaa.
Ushawahi kuwa nao kwenye mahusiano. Afu yeye alikuwa mshauri.
Yes. So mshauri ni shemeji. Kwa atabaki kama shemeji na atabaki kama familia. Haiwezi kutokea.
Noma. Hivi kuna hii ngoma yako mpya ambayo umepiga content ambayo ni wimbo mule ndani.
Yeah.
Kuna namna kama nilikuwa nasikiliza na mwanangu mmoja pale akaniambia, "Ah, bwana Vanillah, Vanillah, mbona wanaume sisi, mbona kwenye kikao tulisema tusiwe hivi?"
Nishaama.
Yaani mwamba kama mtoto wa kike anafunguka kwamba bwana nani, mwamba sasa bwana hapana, mimi sipo huko tena. Hivi ilishakutokea katika maisha ya kawaida? Una experience hiyo kwamba afu mwamba kama anaita ugumu hivi?
Experience ndo nimeipata kwa Vanillah na tulibishana. Nilimwambia kwa nini usiimbe tu kama wanaume wengine? Wewe unanikataaje?
Yeah.
Akaambia ndo inabidi iwe hivyo. Kwa hiyo nikaona na meneja wake tena, meneja wake jamani ndo alikazania, utasema kwa mimi nilileta kikaubishi kidogo kwa sababu unajua kukataliwa hata kama ndo kwenye nini, hata kama sio ndo hivyo, lakini jamani, kumbe ndo mnajisikiaga hivyo.
Yeah, inakuumiza. Yeah. Yeah. Ah, noma. Umeona hiyo feelings eh? Na mtu tukatae sasa. Umeona tunavyojisikia?
Kama ndo unajisikiaga hivyo, sio poa.
Eh. Inaumiza. Yeah.
Mfikishieni tu habari bwana, sijapenda alivyonikataa. Kwa nini?
Hivi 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 The Cute unasemaga kwa kawaida.
Sawa.
Hakunaga mwanaume anaye anasema mimi na mahusiano yangu au staki. Kweli?
Sijawahi kukutana na mtu ambaye mwanzoni, of course wanakuja kusema baadaye labda nina mahusiano baadaye, lakini mwanzoni huwa unajihisi huko wewe ndo na main chick, kumbe ni side chick of side chick of side chicks.
Yeah. Do.
Kwa hiyo ukishajua hivyo unajua kabisa hapa bora tu yani niishi tu vitu yani niishi tu ambavyo najua mwenyewe.
Play part yako.
Yeah, ni kuplay part ushaambiwa wewe ni side chick. Inakata hiyo.
Unachanganyikiwa na mambo yote nimefua kwa yule kijana. Nimeosha mimi nyumbani kwangu nakaa vyombo inawezekana hata siku 3 sijaosha kwa yule kijana, akinywa kijuisi akikiacha nimeosha. Maji tumbo yote mimi ninafanya vitu vyote. Sasa hichi wewe mimi nilikuwa naishi kama mke.
Unajua ukimsikiliza vizuri Z ana sound kama kuna vingi sana ndani yake.
Hapana. Ha.
Basi tu Amirado bwana mpe muda kwenye nani, kwenye heartbeat baadaye.
Anadokeza alafu
Yaani kuna vingi basi tu.
anakumbuka kwamba akiongea sana simu itaita alafu itakuwaje tena.
Itatoa
Sema si mbaya. Boyfriend nakwenda kuisikiliza ambao mwezi wa 12 ngoma imetoka. Sijui kama bado uko na plan ya kutengeneza nyingine ambayo itabebana tumalize mwaka ama ndo hii tunakwenda kumaliza nayo mwaka.
Kwa kweli ngoja tu tumalize nayo hii hii. Mambo ya kubebana haya tena changamoto. Tutabebanishaga huko mwakani jamani, mjiandae. Sitaki kabisa kupoa kama nilivyopoa hivi, yani hapana. Nimepoa muda mrefu sana, yani nimekaa miezi mingi sana sijajichangamsha. Sasa hivi ni kujichangamsha.
Yeah.
Ni Chino Wanaman wa kike anayefuata.
Nakubali. Baada hakuna zile plani za kufikiria kwamba mashabiki zako wapate burudani yako kwa wingi sana, ufidie zile gap zote, kitu kama album hivi au EP pale wadondoshe.
Yaani mwakani vitu ni vingi. Naweza hata nikaanza tu ile chwa mwezi wa kwanza na EP yangu.
Wewe. Asante.
Nawaita na mimi sehemu jamani, jamani, ndo hapa sasa.
Yeah.
EP mwakani lazima. Au meneja anasemaje? Mwakani lazima EP. Yaani lazima.
Watu wanaipataje ngoma yako?
Right. Yule yule wanakuja
Yeah.
Yes.
ya, pia naye ameingiza mkono wake. Kwa hiyo hiyo ndo timu ambayo imewezesha. Na kuandika, of course naweza nikasema na Vanillah kwa sababu ameshaandika verse yake, kwa hiyo ameandika Drake na Vanillah.
Hivi ushawahi kumapproach kwenye real life kijana umekutana naye kama Codax hapo umemuelewa? Sijasema umwangalie.
Sasa no no nini?
He is handsome.
No nini, no nini?
Nakusifia, ni handsome, nakusifia.
Sikiliza noise sasa no.
Yeah, ni handsome.
Kipande na kitaka hicho.
Alafu
Tuko Mansa mwa mjini hapa. Mimi na TID kakaangu.
yeah, kwa hiyo ni kweli kumapproach mkaka ni kwa sasa hivi naona ni kitu cha kawaida.
Kigogo.
Yeah, ni kitu cha kawaida. Alafu sasa mi sipendi kukaa na kitu moyoni. Yaani kwa nini nijitese na vitu, yani unaweza tu ukaongea na nafsi yako ikatulia. Na kuambia sijawahi kukataliwa, lakini nikiona hapa huyu nampenda.
Codax unaelewa?
Yaani nikiona huyu kaka nampenda, nakwambia, yani siwezi kukuacha tu huko unazembea zembea huku tu unateseka na mapenzi na mimi nipo. Kwa nini nisikwambie?
By the way, yeah, by the way hii ni jua kwa imekuwa ni idea mpya.
Nakwambia.
Naweza nikasema hivyo. Nilikuwa na wakati nasikiliza najaribu kufikirisha akili yangu kama content ya aina hii, yani mtoto wa kike kwenda kwa mwanaume afu akashushwa. Kuna umefanana naye. Naona kama ile ya Belle 9, lakini yeye anachokisema kwamba hataki tena mahusiano kwa sababu yule mwanamke aliyekuja kama wanaendana na ex wake.
Obvious, content kama hii ya kumwambia kijana alafu akakushusha haijawepo, lakini Maua Sama tu alishawahi kuwa na content yake binafsi tu kumwimbia kijana ambaye anampenda na vitu kama yes.
Yeah. Yeah, haija kutokea. Yeah, kumsifia tu mshikaji, yeah, fresh. Kwa hiyo tutoe pia pongezi, unajua si rahisi katika dunia hii sasa hivi wanaosema kwamba kila kitu watu wana chop tu kutoka sehemu fulani, watu kuja na idea mpya kama hii. Kwa hiyo mashavu mengi sana kwako Zee Cute. Kazi nzuri sana.
Asante sana. Asante.
Imesimama yenyewe.
Nala.
Eh?
Hivi dede.
Bana. Spia anauliza namna ambavyo DM yako inajaa sana kwa vijana huko, picha zako mitandaoni.
He, kwamba DM yangu ndio imechafuka.
Yeah, yani inasemekana kwamba we ni moja ya wasanii wa kike DM yako inajaa sana.
Mimi na sio kweli, sina bahati hiyo mpaka leo ningekuwa hata namiliki vitu vya muhimu. Saizi namiliki maumivu tu ya moyo, nimetoka kuachwa juzi. Kwa hamna chochote. Hamna DM ambazo yaani labda waanze leo baada ya kutoa hii nyimbo.
Yeah.
Nimechacha, hakuna DM, hamna chochote. Wanifikirie tu labda wanichangamshe huko DM kidogo. Nitafungua fungua hizo message. Hali ni ngumu.
Ukisema umechacha na skin care imekubali, nguo nini na nini, unamaanisha nini? Nani anasimama nyuma ya Zee Cute kuhakikisha kwamba anakula, anakaa sehemu nzuri, ananyuka kama hivyo kwenda kwenye ma interview?
Wasiniogope. Mwenyewe.
Ni mimi mwenyewe ndo nafanya kila kitu. Na sio kama ndo nimefulia jamani kusema nikose hela ya kula au nini.
Yeah. Safari uzioni noe. Noe bwana.
Vihela hela kidogo tulitunzaga huko nyuma. Huwezi kuishiwa kabisa ukakosa hata hela ya kuishi. Unaweza ukakosa vitu muhimu lakini hela ya kuishi huwezi kukosa. Sijafulia kiasi hicho. Yaani tu kuna vitu vimepungua lakini ni kila kitu mimi mwenyewe.
Okay.
Kwa kuhusu DM, nishakataliwa na Vanillah kwa DM.
Yeah.
Wani DM tu jamani.
Zimwagike tu.
Kwa hiyo Codax aandike DM.
Bwana Spia, Bwana Spia ana type kama namuona.
Yaani wasihofie kuni DM.
Yeah.
Huwezi jua kwa sababu mitandao imewekwa tukutane na watu. Mimi ni nani nikatae kukutana na watu?
Ndio.
Kwa nini nipo Instagram?
Sawa sawa.
Kwa nini nipo huko ma Facebook mawapi?
Yeah.
Jamani tukutaneni. Shida ni nini?
Sawa sawa.
DM ijae tu, mimi nitajibu.
Ndio. Vijana.
Jana nimekuta message 8, zamani zilikuwa zinafika karibu 1000. Jamani, nini kimetokea kwenye
Spidi imepungua.
wajae kaka huko tuchangamshane. Hata unajua mimi ninavyopenda marafiki wanajichelewesha tu. Sio lazima mahusiano.
Yeah.
Yeah, wanajichelewesha tu kwa hata wasiwazi, wani DM tajibu. Hali imeshakuwa ngumu.
Sure.
Kuna watu walikuwaga zamani umependeza tu, umependeza sana kila kitano chwa, hakuna sasa hivi wani DM jamani.
Yeah. Zi page yako ya Instagram pale inapendeza sana. Pia pale unaona yes, imekaa very fashionable, mtu amepiga kodi fulani katupia, yani kama ya mwana mitindo fulani, yani ina unyamwezi mwingi sana. Kuna namna page yako ya Instagram ilisha kukusaidia katika kurob michongo maybe ya fashion au ya vitu kama hivyo, kutokana tu na venye inaonekana.
Yaani kwa kweli mimi nikiibiwa leo Instagram, yani siwezi kujiposti YouTube, nitachanganyikiwa.
Yeah.
Kwa Instagram imenifungulia vitu vingi sana.
Yeah.
Yaani kuna baadhi ya endorsement nilishafanya. Unapata chochote kitu kwa ukubwa tu.
Yeah.
Yaani unapata michongo kwa ukubwa tu. Kwa hiyo Instagram inanisaidia sana kwenye kila kitu.
Yeah.
Apart from fashion, apart from music, inanisaidia vitu vingi sana.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo yani sio kitu cha kukidharau. Kama huna wewe i-download tu.
Yeah. Somo hilo. Unajua kuna mwingine ka download.
Yeah, kama huna i-download tu.
Yeah.
Kwa sababu unaweza ukaanza. Mimi nilivyoanza nilikuwa napata unaamka na likes 3, una likes 2, inakuja 10, unapata 500, unaona watu 500.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hivyo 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 mpaka unapata likes, laki, viewers sijui milioni, sijui nini. Kwa hiyo unakuta okay, kumbe inawezekana. Kwa hiyo kama mtu ana Instagram aweke, itamfungulia vitu vingi sana. Kuna vya kujifunza na vya kuviacha.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Bonge moja la somo. Unakuta kuna msanii bwana yuko zake Instagram.